Tuzungumze sana mifano miwili. Mfano wa hazina iliyositirika, mfano wa hazina iliyositirika kwa habari ya upeo wa vita. Hazina iliyositirika. Na mfano wa pili napenda niuzungumze, lulu nzuri. Hazina iliyositirika na lulu nzuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hazina iliyositirika ni katika Injili ya Mathayo sura ya 13 mstari wa 44. Mathayo sura ya 13 msitari wa 44. 13:44.
Mathayo 13:44, neno la Mungu linasema, tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyostirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona alificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hazina, tunapozungumza hazina, tungeweza kupata, kama ningeuliza maswali kila mtu achangie kueleza neno hazina, kila mtu angeongea anavyofahamu, si vibaya. Lakini pia nina uhuru, nani anaweza kuzungumza neno hazina? Nani analifahamu? Anafahamu? Ehe,
Kutunza.
asante. Nani anafahamu kitu kinachoitwa gara? Jina lingine wanasemaga godauni, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Vitu hivi tunavifahamu, gara tunalifahamu, godauni tunalifahamu. Hazina iliyositirika, mahala ambapo vitu vingi vimehifadhiwa na vilivyohifadhiwa vinaitwa hazina. Bwana Yesu apewe sifa. Mahala ambapo vitu vingi vimehifadhiwa na vile vilivyohifadhiwa vinaitwa hazina. Tumejifunza kutoka katika habari za Yusufu kule Misri kwa ndoto ya mfalme wa Misri, na mfalme akasema tumpate mtu yupi mwenye akili atakayesimamia jambo hili, yani akusanye vyakula vya miaka 7 vikahifadhiwe katika gara, ili miaka ya njaa itakapotokea watu wakapate kukidhi haja za mahitaji kwa ajili ya njaa itakayotokea. Mfalme hakupata mtu isipokuwa Yusufu. Akasema Yusufu pekee ndiye mwenye akili, kwa sababu Mungu au Roho wa Mungu yuko ndani mwake. Na Yusufu ikawezekana akakubali, akasogezwa kuwa karibu na mfalme. Kutoka mfalme yeye akawa kama makamu ambaye alipewa kila jukumu ili ahifadhi, apokee na kuhifadhi vile vyakula. Sasa Mungu anazungumza na sisi kwa mfano wa hazina iliyositirika. Hebu tufungue kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Wakorinto wa kwanza sura ya 6.
Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari
Soma 19-20.
19-20, neno la Mungu nasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mlipewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Kuna kitu kimoja kimezungumzwa hapa, neno thamani, thamani, tumenunuliwa kwa thamani. Lakini kingine kilichozungumzwa, sisi ni hekalu.
Kuna neno hekalu, maana yake nyumba ya sala. Lakini hili hekalu ni mtu. Angalia hapa ndani, naweza kusema hili jengo ni hekalu. Naomba uelewe, hili jengo tunaweza kusema ni nini? Ni hekalu. Kuna nini na nini kilichopo ndani ya hili jengo? Kuna watu, kuna maji, kuna vitabu, kuna viti. Hapo wewe wakati mwingine una peni, una kalamu, kuna spika, kuna vitambaa, kuna kila kitu kipo ndani ya hili jengo. Pale kuna vifaa vya muziki, vyote viko ndani ya hili jengo. Bwana Yesu apewe sifa. Na hili jengo linaitwa hekalu. Siku moja Yesu alienda Yerusalemu, akakuta kwenye lile hekalu badala ya kuwa nyumba ya sala limefanywa kuwa soko, nyumba ya wafanyabiashara. Mungu akapindua vile vitu, akavifukuzia mbali, akapindua mpaka na meza, akasema imeandikwa nyumba itakuwa nyumba ya sala. Na hiyo nyumba ya sala ni mtu aliyeokoka.
Amen.
Hazina iliyo ndani ya hiyo nyumba ya sala, vitu mbalimbali ambavyo Mungu ameviweka ndani ya mtu. Naongea haraka kwa sababu sina nafasi ya kuelezea kimoja baada ya kingine. Mtu aliyeokoka anaitwa hekalu. Basi unapoona hapa tulivyo kwenye hili jengo, Yesu amefananisha sisi kama hili jengo. Kwako wewe ndani yako, katika Yohana 14, haraka fungua Yohana 14.
Yohana 14.
Anzia mstari wa 23. Yohana 14:23.
Amen. 14:23, neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Asante. Hebu mpigie Yesu makofi kwa neno hili. Haleluya.
Amen.
Mtu akinipenda atalishika neno langu. Yaani Yesu, Roho Mtakatifu, Mungu Baba watakuja kukaa ndani ya mtu huyu. Anaitwa nani? Hekalu. Anaitwa nani? Nyumba ya sala. Anaitwa nani? Mlokole. Anaitwa nani? Mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Vitu hivi huyu Mungu akikaa ndani ya mtu huyu, mtu huyu anaitwa hazina. Nani anaitwa hazina? Mtu huyu anaitwa hazina, hazina iliyositirika. Yesu kwa sehemu ya kwanza, Yesu aliuza vyote anunue hazina hiyo. Yaani Yesu alikubali kuacha enzi na vitu vyake kule mbinguni, akaviacha kule mbinguni, akashuka makusudi ampate mtu atakayeitwa hazina. Halafu Yesu mwenyewe ni hazina. Haleluya. Yesu katika utatu wake ni hazina ndani ya mtu aliyeokoka, kwamba aliyeokoka Mungu anakaa ndani yake. Karama za Mungu ziko ndani ya mtu aliyeokoka. Vipawa vya Mungu viko ndani ya mtu aliyeokoka.
Yes.
Neema ya Mungu iko ndani ya mtu aliyeokoka.
Amen. Yes.
Miujiza ya Mungu iko ndani ya mtu aliyeokoka.
Amen.
Ishara na maajabu viko ndani ya mtu aliyeokoka.
Yes.
Mtu huyu anaitwa hazina ya Mungu.
Yes.
Mungu wetu anaitwa hazina.
Amen.
Wewe uliokoka unaitwa hazina.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumenunuliwa kwa thamani.
Amen.
Anasema basi mtukuzeni Mungu mioyoni mwenu.
Amen.
Nani amenunuliwa kwa thamani? Yesu. Wewe kanisa. Thamani hiyo ni ipi? Jumla ya vyote alivyojitoa Yesu. Jumla ya vyote vile alivyojitoa Yesu.
Amen.
Fikiria, Yesu si mtu tu kama inavyofikiriwa. Yesu ni Mungu. Si sehemu ya kwangu, imeandikwa kwenye Biblia.
Amen.
Yesu Mungu mkuu.
Amen.
Lakini alipovaa mwili, Yesu ni mwanadamu. Alivaa mwili kwa kusudi ainunue hazina iliyositirika.
Amen.
Unajua tulisitirikaje katika ulimwengu huu? Kwamba mwanadamu alipotenda dhambi, mwanadamu wa kwanza alipotenda dhambi, na kabla hajatenda dhambi alikuwa ni hazina. Mungu hakumuumba mwanadamu kuwa awe mwanadamu dhaifu. Uumbaji wa Mungu ulikuwa ni kitu kilicho sahihi. Alipokwisha muumba tu akaiona kuwa ni kazi njema, maana alihifadhi umilele ndani mwake, alihifadhi kutawala kila kitu ndani ya mwanadamu. Biblia inasema Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale kila kitu, vitu vya angani, vitu vilivyo katika nchi na vilivyo chini pia tumepewa kutawala.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mwanadamu aliumbwa kuwa mtu wa thamani, lakini anguko lilikuwa ni utekwaji.
Amen.
Anguko lilikuwa ni nini? Utekwaji. Kwamba mwanadamu akatekwa, akawa chini ya mikono ya adui. Mungu akaweka mabano, mtu na hazina akavitenganisha. Hazina akaisitiri mahala pembeni, mwanadamu akabaki pembeni, kwa kuwa tayari hastahili kuwa hazina, maana amekuwa uchafu, amekuwa takataka, amekuwa uvundo, amekuwa asiyestahili machoni pake. Kwa sababu hiyo akatengeneza mpango kutokana na lile anguko, mpango wa kurudisha kusudi lake kwa mwanadamu arudi kwenye nafasi ya kuumbwa kwake. Ndio maana ukisoma katika Biblia, wewe uliokoka unaambiwa ulichaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Lakini wakati wa dhambi Mungu alikuweka mabano, alituweka pembeni. Kumbuka dhambi ilipoingia kwenye bustani kulikuwa na miti ya aina tatu, hatusomi. Biblia inasema kulikuwa na miti ya matunda ya bustani, na Mungu akamwambia mwanadamu matunda ya miti hiyo matunda yake atumie. Lakini kulikuwa na mti wa ujuzi wa mema na mabaya, lakini kulikuwa na mti wa aina ya tatu, mti wa uzima. Mwanadamu aliruhusiwa kula matunda ya miti yote, lakini alizuiliwa matunda ya mti wa mema na mabaya. Alipokula matunda ya mti wa mema na mabaya, akaondoshewa utukufu, mahusiano kati yake na Mungu yakaondoshwa, ukaribu kati yake na Mungu ukatoweshwa. Kilichotokea, mistari iliyofuata pale inasema Mungu alipoona mwanadamu ameshakuwa katika viwango ambavyo ni vya tofauti na alivyotaka, akasema, akamtuma malaika na upanga ukatao kuwili, upanga mkali, akaenda kwenye ile njia inayouendea mti wa uzima, akamwambia malaika, simama ulinde mwanadamu asije akala akaishi. Ilikuwa neno lililotakiwa lifuate pale kabla hajaokoka. Naelewa neno ambalo litakiwa liandikwe pale, mwanadamu asije akala akaishi kabla hajaokoka. Lakini neno kabla hajaokoka halikuandikwa, kwa sababu Biblia haikuwa na nafasi ya kuandikwa kila kitu kilichokuwa kimenenwa. Yaliandikwa machache ambayo sisi tunaweza kustahimili, kuyafahamu, kuyapokea. Haleluya! Mwanadamu alipofukuzwa bustanini na kuzuiliwa asile ule mti wa uzima, Mungu akapanga nyakati na majira. Manabii waliuona wakati wetu, wafalme waliuona wakati wetu, wasisi ambao tunafanyika kuwa hazina, wasisi tunaofanyika kuwa baraka za Mungu, wasisi tunaofanyika kuwa utukufu wa Mungu. Haleluya!
Amen.
Biblia inasema kwamba pale Alipokuwa ameufikisha wakati na majira, Yesu akazaliwa. Agano Jipya likakusudiwa. Ukisoma katika Yeremia sura ya 31 mstari wa 33 na 34, naomba mtu afungue haraka asome. Yeremia 31 mstari wa 33 hadi 34. Hazina. Nimezungumza, tutazungumza na habari ya lulu.
Yeremia 31,
31, 33 na 34.
33, 34, neno la Mungu linasema, bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaitandika.
Ndio. Ndio. Rudia, rudia, rudia. Anza tena, sikiliza kwa makini.
Amen. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu, wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao.
Ndio. Ndio. Mjue. Inatosha. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hilo agano ndilo hilo ambalo Mungu alikusudia kurudisha mtu atakayemkubali Yesu afanyike kuwa hazina. Ilisitirika, yani ilifichwa.
Amen.
Baada ya anguko hii hazina ilifichwa, haikuwa wazi. Hata kama manabii walitamani wawepo katika wakati huo, haikuwezekana, maana ilikuwa sharti aje Yesu ateswe, afe, kisha afufuke. Maisha ya Yesu, mateso ya Yesu, kifo cha Yesu na kufufuka kwa Yesu, huko ndiko kumetufanya sisi kuwa ni hazina. Haleluya!
Amen.
Huo ndio uthamani tuliopata neema kwa huo.
Amen.
Kuna sentence moja inasema hivi: thamani ya kuokolewa kwetu kwa thamani. Hiyo ndio sentence yenye inasema hivi, thamani ya kuokolewa kwetu kwa thamani, kwamba tumeokolewa kwa thamani kutoka juu na tupo hapa kwa kuwa sisi ni thamani. Wokovu tuliopata ni thamani na sisi tuliokolewa ni thamani. Umeelewa hicho kitu? Wokovu tulioupokea ni thamani, lakini sisi tuliookolewa ni thamani. Haleluya!
Amen.
Kwamba wewe ni kiumbe wa tofauti na viumbe vilivyo juu, vilivyo katika nchi na vilivyo chini ya ardhi, yani kuzimu, na vilivyo katika chini ya bahari, kwenye vilindi, yani mashetani, majini, mapepo, wachawi na kila kiumbe kiovu, havikufikii wewe ule uthamani ambao Mungu ameuweka kwako. Mpigie Yesu makofi kama umenielewa. Haleluya. Kwa uthamani huu, angalia, tumesoma Yohana 14:23 inasema hivi: mtu akinipenda atalishika neno langu, nasi tutakuja kwake. Yaani anasema Yesu Kristo na Mungu Baba katika utatu wake watakuja kwako na kukaa ndani mwako. Wewe ndiwe unayetawala kwa mfumo huu, kwamba samahani, niruhusu tu niwe huru. Haleluya. Kwamba pale utakapokuwepo wewe yupo Mungu. Pale utakapokuwepo wewe yuko Roho Mtakatifu. Pale utakapokuwepo wewe yuko Roho, yuko Mungu Baba, yuko Mungu Mwana. Haleluya.
Amen.
Kwamba pale ulipo wewe ndio unayetawala. Sikiliza, nitazame hivi nilivyo. Umezungukwa na nguvu Ilifanywa.
Amen.
Kwa namna hii sisi ni hazina, kwamba Mungu anafanya vitu akipakua kutoka ndani kwetu.
Amen.
Mungu hafanyi vitu akipakua kutoka mbinguni. Maana kule kusema Mungu, yani Yesu anasema mimi na Baba yangu tutakuja na kufanya makao kwake. Na maana Mungu hatatoka Uyahudi sasa. Mungu hatatoka Marekani. Mungu hatatoka Dar es Salaam. Mungu atatoka kutoka kwako wewe. Haleluya. Kwamba hauna sababu, hata kama dunia imetawaliwa na mapepo na majini na mashetani na wachawi. Ngoja nikwambie, nilikuwa ninaomba kipindi fulani, nilikuwa ninaomba, nilienda kwenye maombi ya porini, nikapanda mlimani, nilitafuta mlima mrefu kuliko milima yote, sio kule Moshi, kwenye mkoa huu wa Morogoro. Nikaenda mpaka kwenye ule mlima, na nilizuiliwa na watu, wakasema mlima ule ukipanda haurudi, utamezwa. Mimi nikamuuliza Mungu, ni kweli wewe wataka niende? Mungu akasema moyoni mwangu, nenda. Nikapanda kwenye ule mlima. Nilichokikuta, nilikutana na joka kubwa, joka kubwa linawaka kama ile nini inayowekwa, kuna viungu fulani, kuna vitu vinavyowaka waka, yani linawaka lile joka, lakini limekuja umbali wa hatua moja, na limekuja likapita, kichwa chake kikawa kushoto kwangu, kiwiliwili kikawa kulia kwangu, lakini kuna umbali wa hatua moja. Haleluya! Pale Mungu akaniambia kaa. Katika hali ya ubinadamu nilijitoa, nilijiachia mikononi mwa Mungu. Nikasema, ewe Mungu, kwamba naishi ni kwako na kama nakufa ni kwako. Nikatulia. Haleluya. Nikasikia sauti ikisema, usiogope, nimetaka kukukutanisha ili ujue kwamba mimi niko na wewe na kwamba hakuna kiumbe kitakachokudhuru. Haleluya. Nikakaa na lile dude. Unajua, unaweza ukasema nyoka, lakini mimi nilipokuwa ninaliangalia nikawa najilinganisha na mwili wangu kwamba ningepanua kinywa lingenimeza bila shida yoyote. Lakini nikakaa nao mpaka karibu kuna pambazuka, likapiga kelele la kigelegele. Mnajua vigelegele vikali, mnajua kigelegele kikali, likapiga kelele za kigelegele kikali mpaka masikio yangu yakawa yanapata shida. Ni mimi huyu huyu. Haleluya. Sisi ni hazina, wewe ni hazina. Mungu hatatenda kutoka juu, Mungu atatenda kutoka ndani mwako. Kijana, ukihubiri, jua miujiza itatokea ndani mwako, haitatokea kwingine. Watu wataponywa kutoka ndani mwako, watu watafunguliwa kutoka ndani mwako. Mungu hatatokea huko, Mungu atatokea ndani mwako ili afanye aliyokusudia. Haleluya! Wewe ni hazina. Niliishi pale katika nilikuwa na siku mbili tu za maombi hapo. Siku iliyofuata kumekucha, asubuhi ya saa 12. Unajua kwenye maombi ya porini huwezi ukapata usingizi. Ukipata usingizi ni ule usingizi wa mawasiliano. Lakini kwanza hata hiyo nguvu ya kulala, yani hamu ya kulala haipo. Najua hata Morogoro nimefunga kwenye maombi, kwenye milima hii hapa. Nimekaa kwingine siku 4, kwingine siku 7, kwingine siku 8, Morogoro hii. Haleluya. Na nikisema nikushuhudie nini kinatokea au kimetokea, utaogopa. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ile ya pili saa 12, saa 12 kumepambazuka, nikashangaa kuna shuka wingu jeupe. Sasa hili wingu chafu la mvua, wingu jeupe Kama kitambaa cheupe linakuja kama vile mtu anayepuliza, likashuka likashuka mpaka pale nilipo, likazunguka. Lakini lile wingu lilikuwa na eneo kama la futi 8 kwenda huko futi, yani lilizunguka kwa kama umbali wa futi 8 kila upande. Ikasikika sauti ikasema, Richard, ondoka, nataka ufanye kazi yangu. Haleluya. Mimi nikazinduka, pamoja niko kwenye maombi, lakini ile sauti nikazinduka, nikasema hivi ni nini nasikia? Nikaingiza vidole vyangu kwenye masikio, nini nasikia? Sauti hii ni sauti ya namna gani? Nikatikisa kichwa, labda ni mawazo yangu au ni akili zangu, lakini bado sauti ikaendelea kusema, nataka unitumikie. Haleluya! Kilichotokea, nikapiga magoti, nikasema, e Mungu, nisamehe kwa sababu nimesikia lakini sina hakika, nimeona lakini sina uthabiti, sina uthibitisho. Nisamehe kwa kutokuamini kwangu. Nilipopiga magoti, sauti ikaniambia tulia. Nikatulia. Sisemi yote wapendwa, hatuna muda mwingi, lakini kilichotokea ghafla katika nchi kukakusanyika wingu zito. Mnaifahamu ile mvua inayotembea kama kinyonga? Sio mvua inaonyesha tu, yaani inapotoka huko inatembea kama kinyonga, inakwenda inarudi, inasogea inarudi, inasogea. Wengine wenu mmewahi kuiona hiyo. Mchungaji huyu siku nyingi aweza kuwa ameiona. Sasa ile mvua ya namna hiyo huwa inanyesha, ikinyesha hapa dukani pale hupaoni, inanyesha hapa dukani pale hupaoni, kwa maana inatawala kiasi hata uwezo wa macho yako kuona mbele ya futi 10 inakuwa sio rahisi. Ilinyesha ile mvua, lakini mimi ile mvua iliniacha umbali wa kama lile wingu futi 8 kwenda huku na huku. Mvua ikazunguka kote pale nilipo, hata tone moja la mvua haikuwepo. Haleluya! Mungu akanifanyia muujiza. Mwisho wa maombi hayo, kwamba nimemaliza yale maombi, ninarudi, yako mambo mengi yalifanyika. Nikafika mtoni, mto mkubwa unaokusanya mito mitatu, mto mkubwa unaokusanya mito mitatu. Ile mvua iliyokuwa imenyesha asubuhi imefurisha, yani imejaza mto. Nikafika mtoni, nikiwa pale mtoni nawaza navukaje ng'ambo. Nakumbuka kuna miti imeletwa na yale maji inaitwa migunga. Kuna miti fulani migunga, vimiba vyake vimejikunja hivi. Inaletwa na yale maji, yamejaa, yamefurika ng'ambo kwa ng'ambo. Siku hii naikumbuka kwamba ni ya muujiza, inanithibitisha kwamba sisi ni nani. Usiogope hata kama iweje, wewe ni hazina ya Mungu, utakuwa salama tu, utashinda. Nikiwa nawaza, nafikiria navukaje, maji yataisha lini? Nakumbuka siku ile nikasema acha niombe ili maji haya yakauke mapema niweze kwenda ng'ambo ya pili, nirudi ninakoelekea. Nakumbuka nilifumba macho nikaomba, sijasahau. Nilipokuja kufungua macho, mto ule upo mgongoni kwangu. Haleluya! Mnaelewa? Sisi ndio sisi ambao Mungu anatutazama kwa jicho la nafasi yake, akikutumia kwa namna anayotaka utumike, ili mradi ujitambue. Nimetumia siku tatu zote neno nini? Kujitambua.
Amen.
Ili mradi ufanye nini? Ujitambue. Kama hujitambui, hayo hayatokei.
Amen.
Ukijitambua yatatokea. Haleluya. Hebu turudi kwenye neno lulu. Lulu, hazina tulizungumza ni mahala panapohifadhiwa vitu vingi. Naweza kusema gara Godown ndani yake vitu vingi vimehifadhiwa. Sasa Yesu ni lulu ya thamani na wewe umefanyika kuwa lulu ya thamani. Lakini Yesu ni hazina ya thamani na wewe umefanyika kuwa hazina, lakini lulu, soma ile 26, 13:26. Hiyo hiyo Mathayo. Mathayo 13.
Mathayo 13:26, neno la Mungu linasema, baadaye majani ya ngano ya
Ni Mathayo 13:26. Ngoja nifungue na mimi nihakikishe. Hebu angalia ni
Mathayo
13.
13:26.
Ya, subiri nifungue. Sije kwa nimekutajia kifungu ambacho sio. Na ile ulisoma Mathayo ngapi? Ulisoma ile ya hazina ilikuwa Mathayo 13:44, si ndio? Aha.